Bwana, kwa ustaa mkubwa kabisa alionao Chibude Chibuda Simba, jina kamili kama Nasibu Abdul, na kwa umaarufu pia alionao Mlimbwende wa muziki wa Bongo Flava, hapa namaanisha Zuchu. Hivyo nafikiria ndoa yao itakuwa ni ndoa yenye uzito kiasi gani? Hebu niachie comment yako hapo chini, nikiwa naendelea kukuletea undani wa habari hii. Bwana, nimesimama kuweza kusogezea story juu ya ndoa ya Zuchu na Diamond Platnumz, ndoa ambayo imetikisa na bado inaendelea kutikisa mitandao ya kijamii, ndoa ambayo imetikisa kweli kweli jiji zima la Dar es Salaam. Wanasemaje? Hayawi hayawi, lakini this time around kama yashakuwa hivi. Lakini kabla sijakupa story kamili, nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado haujawa mwanafamilia wa karibu uweze kujiunga nasi kwa kusubscribe. Chini ya video hii yapo maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, unayabonyeza mara moja, yatakupa alama ya kengele, unaibonyeza pia. Moja kwa moja utakuwa ni mwanafamilia wa kwanza kabisa kuzipata zote habari pale tu zinapotufikia. Bwana, najua watu wengi wametega sikio kuweza kutolea macho hili na kuweza kutaka kujua kuhusu ndoa ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Je, ni kweli? Limefanyika lini na wapi? Lakini pia vile vile imekuwaje Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kuweza kuoana? Sasa ili niweze kukusanua niweze kupata story kamili, nianze pale ilipoanzia ndoa hii ambayo hivi sasa inaongelewa sana kunako mitandao ya kijamii. Bwana, hii hapa imeibuka mara baada ya siku kadhaa hapo nyuma msanii Zuchu aliposti picha yake katika ukurasa wa Instagram, kisha DJ wa Diamond Platnumz Romy Jones akaweza kuweka comment yake pale chini kuweza kuandika comment ambayo inayosomeka hivi na kuona shemeji. Sasa comment hiyo hapo hivi ya Romy Jones ilianza kama kuleta maswali mengi sana hivi miongoni mwa mashabiki wengi na wengi wakitaka kuweza kujua Zuchu ni shemeji kivipi. Lakini baadaye kama Zuchu aliweza kuposti picha nyingine, kisha akaja msanii wa Diamond Platnumz Lavalava na kuweza kuachia comment pale chini, mke wa boss. Maswali hapo yalizidi kuwa ni mengi na watu kuweza kujiuliza mke wa bosi kivipi. Lakini baadaye tena Ricardo Momo ambaye ni kaka wa Diamond Platnumz pia ni mtangazaji wa Wasafi FM, yeye alikuja na kuweza kucomment, sipati picha ndoa yenu itakavyokuwa. Maswali kama anazidi kuongezeka hivi na kama akazidi kuongezeka miongoni mwa wengi kuweza kujiuliza kunani nyuma ya pazia, kuna kitu gani behind the scene. Lakini vile vile kama ghafla hivi Zuchu aliweza kutuhabarisha kwamba tarehe 14 Februari 2022 kuna tukio muhimu kabisa la kuja kutokea katika maisha ya kwake ambalo halijawahi pia kutokea, ambapo hapo wengi wanaweza kujadili na kuhisi ni ndoa ya Zuchu pamoja na Diamond. Lakini hili ilikuja mara baada ya mama wa Diamond Platnumz kuweza kuulizwa, je, Diamond anaweza kumuoa Zuchu? Mama Diamond kama aliweza kujibu kuwa kwa nini asiweze kumuoa, kwani yeye ni kaka yake au ni mwanamke mwenzake. Mama Diamond akaweza kuongezea kuwa tusubiri hiyo tarehe 14 ambayo tulioambiwa tuweze kuona ni kitu gani kikubwa ambacho pia kinachokuja. Maswali yalizidi kuwa mengi zaidi na zaidi baada ya mama mzazi wa Zuchu Khadija Omar Kopa kuweza kuposti picha akiwa na Zuchu na kuweza kuandika maneno yaliyoonyesha wazi kuwa huenda Zuchu anaolewa kweli hiyo tarehe 14 na Diamond. Mama Zuchu aliandika hivi: Zuchu mwanangu, nimekulea kwenye maadili na najua wewe ni binti mwenye maamuzi sahihi, na mimi kama mama yako nasema sina budi kuweza kukusapoti. Tarehe 14 inaenda kuwa ni siku yako kubwa na hakuna mwanamke asiye na ndoto hii. Mungu akusimamie, najua hautoniangusha. Siku hii isiwe tu siku yako kubwa duniani, basi pia ikawe ndo mwanzo wa maisha mapya yenye furaha. Mungu akulinde kiziwanda changu, amin. Bana, utata ulizidi zaidi mara baada ya video fupi fupi kuweza kuvuja katika mitandao kuweza kumuonyesha Zuchu akiwa na Diamond wakiwa wamevaa sare sare, lakini nyingine zikimuonyesha pia Diamond akiwa nyumbani kwa Zuchu akiwa amevaa slippers za Zuchu. Vile vile watu hao walionekana katika hoteli ya Hyatt Regency. Lakini baadaye kwenye Wasafi FM Zuchu alizidi kuwapa mashabiki maswali mengi alipohojiwa kuhusu uhusiano wake yeye pamoja na Diamond, kwani aliweza kujibu na kusema kuwa sasa hivi Diamond Platnumz ndo mtu wake wa karibu zaidi ya mtu mwingine yeyote. Lakini Zuchu alipoulizwa kuhusiana na kuonekana katika hoteli na Diamond Platnumz alisema waliweza kwenda pale kwa ajili ya kuweza kupata dina. Alipohojiwa kuhusu kuvaa sare sare Diamond Platnumz alisema no comment. Alipoulizwa kuhusu Diamond Platnumz anapenda chakula gani alijibu, na vile vile pia aliulizwa kwamba alishawahi kumpikia Diamond Alisema yes, alishawahi kumpikia na sio mara moja, kwa hiyo ni mara mbili tatu na kuendelea vile vile. Lakini mpaka hapo hata kama walizidi kuongezeka hivi vichwani mwa wengi, tukianza kuamini kwamba watu hawa ni wapenzi kweli na huenda tarehe 14 ikawa wanafunga ndoa. Kumbuka tu kwamba Februari 5, 2022 nyumbani kwa Zuchu ilifanyika pati kubwa, birthday ya meneja wa Zuchu Doris Mzirai, ambapo Zuchu alimzawadia meneja wake huyo gari aina ya BMW. Lakini siku hiyo pia kwenye party watu walimshuhudia Diamond Platnumz akiwa Bennett kabisa na mwanadada Zuchu, na mpaka mwisho wa shughuli watu hawa wawili waonekana wakiwa pamoja, walitembea pamoja, lakini pia vile vile walikaa meza moja, na vile vile pia viti vikiwa karibu karibu, na wakiweza pia kuongea kwa kunong'onezana mithili ya wapenzi. Hivyo basi, mtazamaji wa Limo Media, matukio haya na yale ambayo yanayosemwa huko katika mitandao ya kijamii yanafanya watu wengi sana tuweze kuamini kwamba Zuchu pamoja na Mondi ni wapenzi. Hivi sasa huenda tarehe hiyo 14 wanaenda kufunga ndoa. Ukifuatilia comment za watu wa karibu na Diamond Platnumz, lakini pia ukifuatilia maneno ya mama Diamond Platnumz na Zuchu, kuna picha fulani hivi ambayo inayokuja kama kuna picha ya ndoa ndoa hivi. Lakini pia story ya Diamond Platnumz na Zuchu kuweza kufunga ndoa ni kama vile imekamata jiji la Dar es Salaam, hasa kwenye mitandao ya kijamii. Hivyo tunaweza kusema kwamba ndoa ya Mondi na Zuchu yatikisa jiji la Dar es Salaam. Pamoja na hayo, wapo wengi ambao wanaosema hizi huenda zikawa ni kiki zilizotengenezwa na Wasafi ili kuweza kuzidi kumkuza Zuchu. Lakini vile vile siku hiyo ya tarehe 14 ambayo ni siku ya wapendanao, Zuchu kufanya show kubwa itakayojaza sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.